Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tena nasema huku mkiwaombea watawala, viongozi wenu, mkiwaweka mikononi mwa Mungu, sio kwa kuwanyoshea vidole, sio kwa kuwasema vibaya. Ukianza kumsema vibaya kiongozi, unakinzana na mamlaka ya Mungu, unakinzana na sheria. Biblia au Waswahili wanasema mkubwa huwa hakosei, na hata kama ukiona amekosea, unapomshauri mshauri kwa hekima. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hekima itatokeaje? Ni ile hekima itakayekuwa ndani yako kupitia Roho Mtakatifu, kupitia maagizo ya Mungu. Utaona kwamba Mungu anatenda, sio kwamba mwenyekiti wa kwaya amesema, wewe mwimbaji wa kawaida unaanza kupinga, unaanza kufanya, mnakinzana naye tu. Matokeo yake ni magomvi, mafarakano, kutokuelewana, amani hakuna, na Mungu hawezi akasema lolote katika kundi lenu. Na Mungu anaweza akachagua mtu mwaminifu na kusema na kundi, na atakaposema na kundi, ninyi lazima mtii na kuiamini ile sauti ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hivi madhehebu mengi ya Kikristo wameingia katika maombi ya siku tatu tatu. Madhehebu mengi, sijafahamu kwa ndugu zetu Waislamu, lakini wanafunga kwa ajili ya kuomba.